Kwa majina naitwa Emmanuel Godfrey Masonga. Kwa sasa ni katibu wa Chadema kanda ya kati, mikoa ya Dodoma, Morogoro na Singida. Lakini mwaka 2020 mimi ndio niliyekuwa mgombea wa ubunge jimbo la Njombe mjini, na origin ya kesi hii obvious ilikuwa imemtarget Masonga na jimbo la Njombe mjini. At last wakaamua kuchukua katibu wangu wa jimbo ambaye ni msaidizi wangu wa karibu, vile vile kumchukua Optatus Nkwera ambaye alikuwa ni mlinzi wangu. Umeona? Kwa hiyo katika mazingira kama hayo unaona kabisa huwezi kuniondoa mimi kwenye kesi hii. Uhusika wangu ni mkubwa kwa sababu main target it was me.
Na kwa maamuzi kama haya, labda kama chama sasa mnafikiria mtafanya nini?
Of course sisi tumezungumza na George Sanga pamoja na wenzake, tumewaambia waendelee kuwa na subira wakiwa gerezani, pamoja na kwamba gerezani sio hotelini, ni mahali pagumu, ni mahali pabaya, lakini sisi tunaendelea kusubiri mahakama itakapopanga tarehe kwa ajili ya pre-taking, kwa maana ya kusomewa komito, lakini vile vile watakapoingiza kwenye session, sisi tunaendelea kujiandaa na kuleta mawakili wetu kama ilivyokuwa hatua za awali. Naamini tutaendelea kutoa ushirikiano mkubwa kwa washtakiwa kuhakikisha wanapata msaada fuli wa kisheria mpaka shauri hili litakapokamilika.
Demokrasia.
Moja tu ambalo limetokea mchana huu pale mahakama ya mkoa wa Njombe kwenye kesi inayomkabili George Benson Sanga, Optatus Nkwera na Goodluck Mfuse. Na itakumbukwa mwaka 2020 wakati wa uchaguzi, katikati ya uchaguzi, George Sanga na wenzake walikamatwa na kufunguliwa mashtaka ya mauaji, na kesi imeanza kusikilizwa mwaka jana mwezi wa 10. Na baada ya kusikilizwa mwaka jana mwezi wa 10 na jaji kutoa baadhi ya maamuzi kwenye kesi hiyo, ilikuja tena kwa ajili ya kuendelea kusikilizwa kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 16 mwezi huu. Katika mambo ambayo leo yametushangaza na umma pia umebaki na maswali ni baada ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya ofisi ya DPP kuondoa rasmi mashtaka haya mahakamani, lakini vile vile kuwafungulia upya mashtaka yale yale yenye maudhui yale yale ya mwaka 2020 na kufungua kesi mpya ya mwaka 2024. Sasa nimewaiteni kuwaelezani yafuatayo. Moja ni Jamhuri kufungua mashtaka yenye maudhui yale yale kwa watu ambao wamekaa gerezani almost sasa miaka 5. It is as if kwamba hawa watu wanaishi hotelini. Tukumbuke kwamba kesi ilipoanza kusikilizwa, Jaji Siani kutokea Sumbawanga alilipwa posho, aligharimiwa mafuta na amekuja hapa amekaa siku 4 za kusikiliza kesi na kutoa maamuzi. Lakini vile vile mawakili wa serikali wanalipwa posho kwenye hii kesi. Mashahidi waliokuja mahakamani wanalipwa posho. Hizi zote ni fedha za walipa kodi wa nchi hii zinatumika, na serikali inakuja inafuta kesi kama ni jambo rahisi, bila kuwa na huruma kodi za Watanzania zinavyotumika. Na Watanzania hawa wanaolipa kodi ndio hawa hawa wanalalamika gharama za maisha kupanda. Lakini leo mtu unaweka watuhumiwa gerezani miaka 5, unakuja kesi inasikilizwa, halafu unafuta ili uanze kusikiliza kesi upya. Sisi tunaona wazi DPP anatumia mamlaka yake vibaya ya kifungu cha 91 kifungu kidogo cha kwanza cha CPA. Haya ni matumizi mabaya. Unawatesa watu gerezani kwa muda mrefu, it's almost miaka 5 sasa. Lakini vile vile tunatumia rasilimali za umma, rasilimali za walipa kodi vibaya. Unakuja kufungua mashtaka haya upya. Kesi Ilifika mbali na Jaji Siani kutoka Sumbawanga alitoa maamuzi kadhaa ikiwemo kukataa caution statement ya mshtakiwa namba 2 kwa sababu ilikuwa na dosari za kisheria. Jamhuri, kabla jamhuri haijaenda huko, kauli ya jaji wakati akianza kusikiliza hili shauri leo, akitoa sababu kwa nini jaji aliyeanza na kesi hii hawezi kuendelea, jaji anasema Jaji Siani kutoka Sumbawanga hana uwezo wa kuja Njombe, wakati sisi tuliona wakati uliopita ameweza kuja Njombe. Sasa tunajiuliza, huyu jaji amekuwa kiwete mpaka ashindwe kuja sasa? Unaanza kuona harufu mbaya ya ndoa kati ya jamhuri na mahakama. Haya mambo sisi tumeyalalamikia kwa muda mrefu juu ya independence ya muhimili wa mahakama. Mahakama inatumika. You can imagine, kwa mfano hii kesi inge upande wa prosecution wanapoona kesi yao inakwenda vibaya, wanaamua kufuta kesi na kuianza upya ili waende wakatengeneze ushahidi mwingine wa kuweza kuback up kesi yao. Katika mazingira kama haya tunaona wazi jamhuri, ofisi ya DPP inatumika vibaya, lakini vile vile mahakama inataka kuongozwa na serikali. Jambo ambalo tutaenda kulishangaa ni yale maamuzi ya Jaji Mrisha, na mimi leo nawaambia kwa hiki ambacho tumekiona ni wazi wanataka vile vielelezo vilivyokataliwa na Jaji Mrisha wavipitishe mlango wa nyuma kupitia jaji mwingine, isionekane kwamba Jaji Mrisha anapingana na maamuzi yake ya awali. Na ndio maana wameamua kufuta, kwa sababu waliona kuendelea na kesi pengine jaji kupingana na jaji mwenzake in the same case, in the same proceeding ingeweza kuwa tatizo. Kwa hiyo wameamua kufuta kesi ili jaji atakayeanza na kesi hii wampe maelekezo vizuri, aweze kupokea vielelezo vya mchongo, aweze kuongezewa mashahidi wa uongo, lengo lao litimie la kuwa convict watuhumiwa walioko gerezani, George Sanga na wenzake. Tunaonyesha masikitiko yetu makubwa, na ndio maana sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo mara zote tumekuwa tukisema tunahitaji mifumo huru ya uchaguzi ili tuweze kupata serikali ambayo itaheshimu muhimili wa mahakama na ikaiacha huru mahakama ifanye kazi kwa uhuru wake. Lakini vile vile madai yetu ya katiba, moja ya sababu kubwa ambayo yataendelea kutusukuma sisi kudai katiba mpya ni pamoja na mambo kama haya. Jamhuri inapoona kesi inakwenda vibaya, inaamua kurudi kwenye drawing board na kutengeneza mazingira ya kupeleka ushahidi wa uongo ili kuibaka mahakama na kushinikiza mahakama zifanye maamuzi in their favor. Nawashukuruni sana.
Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku ya hukumu au imekuwaje? Na wamekamatwa tena wote au ni imekuwaje?
Nashukuru sana kwa swali lako. Leo ilikuwa ni siku ya kuendelea na ushahidi. Shahidi namba 4 alikuwa anaendelea kutoa ushahidi wake, lakini jamhuri imesema haina nia ya kuendelea na shauri hilo na wameamua kufungua shauri lile lile. Cha kujiuliza, huna nia ya kuendelea na shauri la mauaji la mwaka 2020, maneno yale yale bila kubadilisha nukta, unafungua shauri lingine. Unaona kuna harufu ya wazi kabisa ya kuhujumu mahakama. Jamhuri imeamua kuihujumu mahakama. Shukrani. Nimefika mahali nimekuwa na shaka na kauli ya jaji kwamba Jaji Siani hawezi kuja kutoka Sumbawanga. Sumbawanga sio mbinguni kaka. Sumbawanga ni hapa, you drive almost 5 hours unafika hapa. Kwa hiyo mimi nimefika mahali nimeona kabisa mahakama, jamhuri inaamua tu kuyumbisha mahakama.
Anarudi hivi, ndo akaenda kuangalia.
Bahati mbaya au nzuri ndo pale nilikuwa naingia ingia kwenye tasnia.
Of course wengi tulikuwa tunaingia.
Ilikuwa siku ya mwisho.
Ikikaa vizuri sasa hivi online club zinapanda hivi. Kuachiwa mko sawa.
Yeah, we okay. Fugai.
Niko sawa.